Na mtazamaji, ni furaha iliyoje mimi na wewe tunapatana tena hapa ndani ya Kudzacha awamu hii ya Mambo Bayana, ikiwa leo ni Jumaa tulivu ya tarehe 29 mwezi Agosti mwaka wa 2025, ikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya maonyesho ya kilimo hapa mjini Mombasa kuweza kung'oa nanga rasmi katika maonyesho yale. Na hii leo katika kipindi hiki cha Mambo Bayana tutaenda kuzungumzia kuhusiana na uchumi wa kilimo hapa mjini Mombasa, na ubavuni mwangu hii leo ninaye mgeni ambaye si mwingine bali ni mwenyekiti wa maonyesho yale ya kilimo Bwana Henry Nyaga, ambaye ataenda kutuelezea kwa kina tu kuhusiana na matayarisho yale. Je, vipi watu wanajitayarisha katika maonyesho yale ya kilimo? Vile vile ni maonyesho ambayo huleta pamoja watu mbalimbali ikiwemo wakulima, ikiwemo wageni mashuhuri, hata wanafunzi na vile vile viongozi mbalimbali. Mtazamaji, bila kupoteza wakati nukta wala dakika, niweze kuchukua fursa hii kuweza kumkaribisha mgeni huyu. Karibu sana Bwana Henry Nyaga kwa kuweza kuitikia wito huu na kuweza kutufungua masikio kuhusiana na mambo mengi ya kilimo hapa mjini Mombasa. Labda tu kwa kifupi tuelezee, je, kitu gani kilikupelekea wewe kuwania nafasi ile na malengo yako ni gani katika nafasi ile ya kuwa mwenyekiti wa maonyesho yale ya kilimo hapa mjini Mombasa? Karibu.
Asante sana kwa makaribishano mazuri. Mjambo popote mlipo wa Kenya na dunia nzima nao tuangalia asubuhi ya leo. Kumekucha hapa ni Mombasa, ni kutamu kweli kweli, hakuna mvua, hakuna nini, hali ya anga ni nzuri nzuri kwa maonyesho yetu.
Naam.
Swali zuri umeniuliza. Ni kweli kuwa mwaka jana niliweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa tawi la Mombasa la shirika la kilimo SK Coast Branch, na mimi mwenyewe nimehudumu katika society yetu, chama chetu cha kilimo kwa miaka zaidi ya 30.
Naam.
Sasa nilianza kama kijana mdogo, young farmers, mkulima chipukizi, kaendelea hivyo kwa kamati za society na nikawa naibu wa mwenyekiti wakati wa mwenyekiti ambaye aliondoka. Sasa ilipofika wakati wake kuondoka, Bi Anisa Abdalla, wananchi wote waliokuwa pale ambao wanachama wa society wakasema huyu amekuwa kwa miaka mingi, hata asipate mpinzani. Bila kupingwa, nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Basi malengo yangu yalikuwa ni yapi? So, kwanza kabisa baada ya ile gonjwa la corona, miundo msingi yetu yote ilienda chini.
Naam.
Sasa tumekuwa katika harakati ile ya kuregesha namna show inavyofaa iwe. So, nilipopata nafasi hii nikasema jambo la kwanza ni miundo msingi yetu, kwa sababu kama miundo msingi iko chini, hata wale wanaofanya exhibition hawataweza kuja pale, maana hakuna usalama, hakuna namna ambao watasema kwamba vitu vyao vitakuwa salama pale vikiwekwa.
Naam.
So nikasema kwamba iwe jambo la kwanza tuwe ni hilo. Jambo la pili, turegeshe ile hadhi ya show, watu waje kwa show, wale exhibitors waridhike. Na tatu nikasema kwamba niweze kujenga uhusiano mzuri na gatuzi zetu, kwa sababu ilipoitwa Mombasa International Show, maana kilimo kagatuliwa, basi ikawa ni kwamba kaunti fulani zikaanza kusema basi hayo mambo ya Mombasa. Nikasema hapana, haitakuwa hivi. Maonyesho haya ni ya jimbo zima la Pwani na Wakenya kwa ujumla. Kwa hivyo nikaanza hiyo harakati ya kwamba kuongea na magavana wetu kwamba tuunge mkono maonyesho, na tunaendelea na hali hiyo, na kwa ujumla kwamba kuboresha show na kuregesha hadhi ya show jinsi ilivyokuwa zamani hizo kabla ya gonjwa hili la corona. Asante.
Naam, swadakta kabisa kwa majibu hayo. Je, kauli mbiu ya maonyesho yale ya kilimo mwaka huu ni gani? Na labda mmejipangaje kuwafikia malengo yale?
Naam.
Kwa lugha ya Kimombo wanasema theme. Je, mnapangia kuwafikia malengo gani na mmejipanga vipi?
Kauli mbiu ni some, ana ni ndefu sana, yasema ukuzaji wa ukulima unaozingatia hali ya hewa thabiti na mipango mahususi ya biashara ili kudumisha uchumi endelevu. Kuna mambo kadhaa ambayo tunaangalia pale, uchumi endelevu kwa kizungu sustainable economies, ndio.
Naam.
Alafu ule ukuzaji wa ukulima unaozingatia hali ya hewa thabiti, kwamba mambo yanazidi kubadilika, tabia nchi, na tumeona sisi wananchi wa Kenya na hata ulimwengu mzima mambo yamechange.
Naam. Naam.
Naona hapa kwetu kwa mfano Mombasa ilikuwa si mahali pa baridi, baridi imeanza kuingia.
Naam.
Tusikiza tuna mablanketi tunanunua sasa. Tunaona kwamba kilimo cha mvua kimekuwa ni shida sana. Tuangalie mambo ya kisasa. Kwa hivyo tunaangalia mambo haya ya usasa upande wa kilimo thabiti, na kwa vile ni kilimo pia biashara iweze kukuzwa na mengine. Kwa hivyo ni Kauli mbiu ambayo inafaa sana kwa wakati huu wa sasa ambao tunaishi, na ningependa wananchi mfanye bidii mje mjionee hayo ambayo tunaonyesha kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo. Naam.
Naam, kwa yule mtazamaji ambaye hafahamu ASK ni nini na majukumu yake hapa mjini Mombasa ni gani kwa wakulima na kwa wananchi?
Asante sana. ASK ama shirika la kilimo la Kenya ni shirika kongwe. Tulianza hapa Kenya mwaka wa 1901. Likija na wazungu, likiitwa Royal Agricultural and Cultural Society, na wakoloni wakaja na shirika hilo ili kuendeleza kilimo chao.
Naam. Naam.
Na baada ya kupata uhuru, hilo jina la Royal likaondolewa, tukakuwa na ASK, yani shirika la kilimo hapa Kenya. Na tumekuwa tumeendelea, na kwa hivi sasa tuna matawi 16 kote nchini. Tawi la Mombasa lilianzishwa mwaka wa 1903, lakini mwaka wa 2002 likapandishwa cheo likawa la kimataifa, international. Tukiamua kwamba tufanye bidii sio tu kukuza kilimo peke yake, pia tuongeze mambo ya uchumi samawati, pia tuongeze mambo ya utamaduni. Kwa hivyo tuna malengo haya ambayo tuko nayo kama shirika la tawi la Mombasa la ASK. Naam.
Je, maonyesho haya yanachangiaje kukuza uchumi wa pwani kwa jumla?
Swali zuri sana. Wakati wa tuseme kuanzia sasa, mahoteli yote yamejaa. Kwa hivyo kila mfanyabiashara ambaye ana hoteli, ana mahali pa kula, ana kioski ya chakula hata kama ni ndogo, anafaidika. Kwa hivyo tunaona kwamba kwa ujumla mifuko imeanza kuwa bora sasa. Na sisemi mje mpore watu wetu jamani, nasema kwamba uchumi umeimarika.
Naam.
Jambo la pili ni upande wa kilimo. Wananchi wetu hapa nimeona bidii kubwa ukienda mashinani sasa, naona kwamba watu wameanza kuzingatia kilimo biashara na agribusiness. Kwa wengi sasa wakileta bidhaa zao pale kuonyesha kile ambacho wanachokifanya, na pale pia tunajua kwamba katika maonyesho yetu tunajua kwamba ni soko, kwamba unapata watu ambao wametoka katika mataifa mbalimbali hata hapa humu nchini, na mnabadilishana habari za kibiashara. Kwa hivyo ni mahali ambapo kuna mengi hufanyika na wengi hufaidika. Naam.
Naam, labda mnatoa ushirikiano gani kwa wafanyabiashara wadogo kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanaweza kuwa njia ya ajira kwao kwa soko la humu nchini na vile vile nje ya nchi na vile vile hapa mjini Mombasa?
Naam, tumewapa nafasi wafanyabiashara wadogo wadogo, wakulima wale wadogo wadogo kuja kwa makundi. Kuna vikundi viko pale, ukienda pale maonyesho Mkomani, kuna vibanda ambavyo vina wakulima wadogo wadogo ama watu wa jua kali na wana bidhaa zao pale, wanakuja kama kundi.
Naam.
Mkija kama kundi na kwa nafuu. Kwa tunawapa nafasi hiyo waonyeshe vitu ambavyo wanavyo na kujipatia soko pale. Sisi wenyewe pia tunashirikiana na mashirika, kwa mfano Chemba, kwa kuwasaidia hawa wafanyabiashara, hawa wakulima kupata masoko ya nje, na wengi kweli hufaidika. Naam.
Naam, shukran sana. Je, malipo ni yapi kwa wale ambao wamependa kushiriki katika maonyesho yale? Kuna wale ambao labda ni wakulima ambao labda hawana kipato kizuri na vile vile kuna wale ambao tayari washajijenga. Je, malipo yako vipi na je, yanatofautiana kutoka kwa mtu mmoja ama mwingine ama inakuwa namna gani?
Swali zuri. Ukiingia pale maonyesho pale Mkomani, ukija peke yako kuja kuona show tu, mtu mzima tutasema 350, njoo na hizo utaona mengi. Kama ni mtoto tutasema shilingi 300, lakini mkija kundi grupu tutasema grupu huku. Ukija grupu ya watu 10, mkiwa watu wazima tunawapunguza shilingi 50, mnatoa shilingi 300 300. Kwa hivyo grupu ya watu 10 shilingi 3000. Mkiwa ni vijana wa shule, ma vijana wa kawaida tu, ma vyama vya vijana, watu 10 na zaidi tunapunguza pia shilingi 50, nalipa 250. Kwa hivyo 2500 kwa watu 10.
Naam.
Mkipanga hivyo mtakuja wengi kwa maonyesho na mtaona mengi ya kujifunza. Kwa hivyo hivyo ndio viwango vya milangoni. Lakini pia za kuamua nichukue beji.
Naam.
Ile beji itakuruhusu kuingia kila siku, uondoke urudi, tutakusumbua. Ukiwa peke yako shilingi 2000, utaweza pata mbili kwa shilingi 3000. Na kama wewe ni executive ungependa kuingia na gari lako, mlango ifunguliwe wazi, uingie, askari kupigia saluti, unatoa tu 8500, unaingia na gari lako na uegeze mahali ambapo unataka kule ndani. Lakini tungeomba sana wananchi tuchukulie nafasi hii ya hizi tikiti za group za watu wengi, Watu 10 kama mko watu wazima shilingi 3,000. Kwa ni vijana 2,500. Hivyo kila mtu atafaidika na malengo yetu ya kuonyesha bidhaa, kuonyesha wananchi yale ambayo tunafanya pale showground itatimia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba bei ni sawia kwa kila mtu.
Naam. Naam, naam.
Inamaanisha watalii kutoka nje, watalii kutoka labda ambao hawatoki hapa mjini Mombasa, imekuwa sawa kwa kila.
Ya, kama uwe mtalii uwe mwenyeji, bei ni hiyo hiyo, hatuongezi hatupunguzi. Naam.
Na kwa wanafunzi wale ambao wanakuja pale na kuna wale ambao wamekuja kujifunza, inakuwa namna gani?
Naam, wanachukua ile tikiti ya watoto ya vijana ambayo ni tunapunguza kwa ili walipe, badala ya kulipa shilingi 300 walipe shilingi 250 kila mmoja. Kwa hivyo naambia walimu mahali mlipo, walimu wakuu mahali mlipo, tuchukue nafasi hii. Wanafunzi mkiwaleta, kumbuka tu wakiwa 10 na zaidi, punguza ile ada yetu na shilingi 50. Kwa hivyo itakuwa nafuu kwa, na tunasema kwamba kwa mashule wakija tuseme wanafunzi 80, mwalimu ataingia bure. Hata mimi na huruma hapo, mwalimu aingie bure, aangalie watoto wake.
Ili aweze kujifunza na kusoma mengi zaidi.
Naam, naam, naam.
Naam, tukisalia hapo hapo, kuna mtazamaji ambaye anatutizama hajui, labda ana maonyesho yake, labda ameanza kilimo chake ambacho kinaweza kuwa kuwafaidi Wakenya wengi ama wakazi wengi wa Mombasa, lakini hajui ataingia vipi pale kuweza kufanya maonyesho yale ama kuweza kuchukua kibanda. Je, hatua ni zipi?
Naam, asante sana. Nachukua nafasi pia kuambia wale ambao wangependa kuonyesha kitu pale, wakati ni huu sasa. Kama uko karibu na Mombasa, njoo kwa uwanja kabla ya Jumapili. Waangalie mahali ambapo unaweka bidhaa zako, na ukishafika pale maafisa wetu wako pale, tutakuambia okay, hapo kuweka vitu mali yako, ada ni hii, ada kidogo tu ya kuweza na sisi kuendeleza maonyesho yetu. Kwa hivyo ni uje pale, na kama uko mbali, tunayo website yetu www.ask.co.ke, waweza kuingia pale ukaangalia ada zetu na kufanya. Lakini kwa sasa naomba, maana muda ndio huo umeyoyoma, njoo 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 njoo, ama tuma mwenzako aje kusaidie.
Umeyoyoma, naam.
Angalia nafasi, maana zimeanza kudidimia, na tutakuangalia, tutakupatia bei nafuu ambayo unaweza kwa mfuko wako. Naam.
Na mwanzoni umeweza kutaja kwamba kuna harakati za kulinda usalama katika eneo lile, kwa sababu kama tunavyojua mahali popote penye watu wengi huweza mara nyingi huweza kutokea lolote. Je, mmejipangaje kuhakikisha kwamba usalama wa wageni, usalama wa wakulima, usalama wa wanafunzi unaweza kuimarishwa na vile vile viongozi?
Asante sana. Katika maonyesho ya Mombasa, nafikiri ni show ya kipekee kama sijakosea, ambayo na kitengo cha usalama, Security and Disaster Management. Na idara hii tumeweka maafisa kutoka gatuzi la Mombasa, maafisa kutoka jeshi la wanamaji, askari na watu wa zimamoto, wote wako pale. Kwa hivyo iwapo kutakuwa na jambo lolote ambalo linahitaji kushughulikiwa upande huo, tuko tayari. Alafu pale katika maonyesho tuna kituo cha polisi. Kwa hivyo askari wako pale, washika doria pale masaa 24 ili kudumisha usalama wetu. Na tumefanya bidii kuhamasisha wananchi kwamba unapoingia pale uende wapi. Tumeweka vibao vya kuelekeza watu ili usipotee.
Kusiweze kuwa na mkanganyiko.
Na watoto ambao wamepotea pia tumeweka na mahali pao maalum, tutaweza kuweka pale tukitangaza mtoto fulani amepotea ili apatikane. Kwa hivyo tumeweka mipango mahususi, na nimefurahi mwaka huu kwa sababu jeshi la wanamaji pia wameweka boti zao karibu na pale kwetu.
Naam.
Iwapo kutakuwa na dharura ya kumtoa mtu pale mgonjwa na kumpeleka hospitali ya Coast General, ni kuvuka tu bahari dakika 5 tushamaliza. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri na usio na wasiwasi, usalama upo wa kutosha. Wale pickpocket usijaribu kuja.
Naam, swadakta. Naam, kaunti ya Mombasa imetajwa kuzorota katika sekta ya kilimo. Je, maonyesho haya ya SK yanapangaje kutatua tatizo hilo? Je, mna mikakati yoyote ya kuhakikisha kwamba baada ya maonyesho haya ama kwa muda fulani kilimo cha mjini Mombasa kitaweza kupanda ama kusonga kwa njia moja ama nyingine?
Naam, asante. Tunafanya bidii sana, kwa kimombo tunasema urban farming. Na mimi mwenyewe na kamati yangu tumeanzisha pale kwa maonyesho kufundisha vijana wetu na makundi fulani ya wakina mama, wazee kama wapo pia, kwamba kuna namna waweza kutumia nafasi ndogo na kujipatia riziki ya kila siku.
Naam.
Kwa mfano, tumeanzisha nyumba ndogo tu pale ya kukuza kilimo cha uyoga. Utahitaji nafasi kubwa na hizo ni senti jamani. Kutafanya bidii sana kuhamasisha vijana wetu kwamba hata kama wanaishi kwa ghorofa, Waweza fanya jambo, kuna lile gunia lile watajaza mchanga na ukapata tomato na kadhalika. Tufanya bidii sana, na katika maeneo ambayo yako nje ya mji wenyewe, kwa mfano Likoni, sehemu za Changamwe, tunahimiza sana vijana wetu waingilie kilimo, na nimeona kwamba shule pia zimeanza kufanya hivyo, hasa baada ya kuanzisha mfumo huu wa CBE, na naona wanafuga sasa rabbits, kuku na mambo kama hayo. Kwa hivyo siku za usoni naona Mombasa pia itasifika katika upande wa kilimo, hasa hiki cha mjini, urban farming. Naam.
Na je, ukulima huu ama sekta ile ya kilimo ya ASK inashirikiana vipi na mashirika mengine kuhakikisha kwamba inanawiri zaidi ama inaweza kufikia watu wengi zaidi, ama labda kuna usaidizi kutoka kwa serikali kuu na serikali ya kaunti? Njia gani mnaweza kushirikiana nazo?
Asante. Kwa kweli ushirika ni mzuri sana. Nikianza sana nitaje gatuzi ya Mombasa, maana wametushika mkono katika upande wa kuimarisha miundo msingi nilivyosema hapo awali, na pia wao kibanda chao wanaonyesha mazao ambayo yaweza kukuzwa huku sehemu za ambazo hazina mvua nyingi, na nashukuru sana kwa hilo. Na pia gatuzi nyinginezo nimeona watu wa Tana River wameweka kibanda chao, nimeona Kilifi, nimeona Kwale, Taita, Lamu, wote wapo kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo kuna hiyo hali support iko ya kutosha. National government nasema shukran sana kupitia kwa idara, kwa mfano wanajeshi wetu wa Kenya Navy wako pale na mashine zao, watatutengenezea barabara vizuri. Kuna wale washikadau wengine ambao tutafanya kazi na wao ambao tunasema ni wafadhili ambao wamekuja pakubwa kutusaidia, makampuni ya unga, makampuni ya simiti ambayo ukija showground sasa imebadilika, ni kama uwanja mpya ambao ulikuwa hauko hapo awali, lakini sasa imebadilika sana. Na kwa ujumla kuna wengi ambao tutafanya kazi nao, makampuni mbalimbali, mashirika ya serikali, na tuseme kwamba uhusiano ambao tuko nao sasa kama branch ya Mombasa na washikadau wote ni mzuri, na naomba uendelee.
Na kama ulivyotaja Bwana Henry kwamba kuna ushirikiano mkubwa katika serikali hii ya kaunti na serikali kuu. Je, mnatarajia mgeni gani wa heshima pale katika maonyesho haya?
Asante. Society huwa ina ratiba ya mpangilio wa maonyesho. Tunajua kwamba ndio maonyesho yanaanza tarehe 3 mwezi ujao huu hadi tarehe 7. Kwa hivyo tutapanga siku ya kwanza ya maonyesho huwa ni mwenyeji, huwa ni gavana. Gavana aje aangalie, akague kabla kufunguliwa rasmi siku itakayofuatia. Kwa Alhamisi tarehe 4 tutarajia kuwa Mungu akipenda, kiongozi wetu wa taifa atatufungulia maonyesho yetu, tutarajia. Alafu Ijumaa huwa ni siku ya kusherekea mambo ya uchumi samawati. Watu wataka kwamba siku hiyo watu wamkaribisha waziri wetu wa mambo ya samawati ambaye ni kijana wetu hapa, na mashirika yote ambayo yanashirika na mambo ya uchumi samawati huwa yapo pia. Na siku ya Jumamosi tunawainua wale jua kali na vyama vya ushirika. Kwa hivyo ni siku ya waziri wa upande wa vyama vya ushirika na taifa na katika gatuzi na wale ambao katika vyama vya ushirika. Na Jumapili ni siku ya kufunga show family. Familia zote zije pale, tunakaa pamoja kama familia, tunasherehekea na tunafunga maonyesho yetu. Naam, huwa ni hivyo.
Naam, so dakta, mpangilio mzuri kabisa. Na wakulima wengi wameweza kulalamikia kuhusiana na bei za bidhaa na labda uagizaji wa bidhaa za ukulima kutoka nchi za nje huleta tatizo hili. Je, maonyesho haya ya kilimo na ushirikiano wenu na serikali, je, mnafanyaje kuhakikisha kwamba mnaweza kutumia bidhaa za ukulima kutoka hapa nchini na vile vile kuweza kufanya bei hii iweze kupanda na kuweza kumfaidi mkulima?
Swali zuri, hata naona ugumu wa kulijibu, lakini swali zuri. Maana hicho ndio kilio chetu. Maana nimetembea kwa mfano maeneo fulani fulani katika eneo letu la Pwani na kilio ni kikubwa. Kilio ni kikubwa kwamba kwa mfano serikali ilikuwa ikitoa mbegu kwa wakulima fulani sehemu za mashinani. Hizo mbegu hazitolewi tena.
Naam.
Swala lingine ni kwamba wale extension officers, wale maafisa wa kilimo wa kuonyesha watu namna kilimo cha kisasa wanaendelea kudidimia, mambo kama yale. Na basi utaona kwamba na wale ambao sasa wenye viwanda wanaunda kwa mfano vyakula vya wanyama, nao wanalalamika kwamba kuna hiyo hali ya kwamba production cost imekuwa juu. Sasa vile imekuwa juu, wakitoa animal feeds, vyakula vya wanyama, vikaenda kwa mkulima kule, Mkulima inabidi atoe pesa zaidi.
Naam.
Kwa hivyo imekuwa ni kwamba baadhi ya wakulima, kwa mfano wafugaji haswa wa zero grazing, wanapata shida kwa sababu utapata pesa utatumia kununua vyakula vya wale wanyama ni zaidi ya yale mapato yako.
Naam.
Kwa hivyo ni ombi letu kama shirika la kilimo kwa wale ambao wanahusika, hasa serikali yetu kuu, tuangalie upande huu wa animal feeds, ili angalau yule mkulima ambaye amestaafu, kwa mfano alikuwa mwalimu akastaafu akapata ng'ombe kwa maziwa, lakini sasa imekuwa mzigo kumtunza huyo mnyama ili apate mapato mazuri. Ni jambo la kulilia pamoja, na sote tukishirikiana tutapata suluhu. Naam.
Naam, kuna ndoto gani katika maonyesho haya baada ya miaka 10? Labda mna matarajio gani kwa vijana ambao labda watajishirikisha na wale wakulima ambao hivi sasa mmeanza nao, baada ya miaka 10 unawatizamia wakiwa mahali gani?
Niruhusu nizungumzie tu ndoto yangu miaka 10, miaka 20 ijayo. Nikiangalia naona kwamba ukiangalia viwanja vya maonyesho ulimwengu mzima vimeanza kubadilika.
Naam.
Kuna kitu kinachoitwa kama mixed use, yaani kwamba showground isikae tu wiki moja inapotumika basi imetosha. Ombi langu ni kwamba tutaweza kufanya mikakati ya kuwavutia wawekezaji, kumvutia na inisikia hapa au popote ulipo, uje kwa maonyesho, kuna uwanja wa kutosha. Waanzishe light industry kwa mfano, waweza kuajiri vijana wetu ili showground zitumike mwaka mzima, kwamba wakati wa maonyesho ndiyo tunafanya sasa, na baada ya maonyesho kuna mengi ambayo yanaendelea ambayo yataendeleza uchumi wetu. So ombi langu ni kuangalia kule mbele kwamba tunaweza fanya nini ili showground zetu ziweze kuwa mahala ambapo patazalisha uchumi wa kutosha na kuajiri vijana wetu wasikose kazi, mambo kama hayo. Naam.
Tukimalizia kwa sababu naarifiwa muda hauko nasi, vijana wengi wamekuwa wakilipuuzia jambo la ukulima na ni kitu ambacho tunasema ni uti wa mgongo wa nchi yetu na katika mazao na usalama wa chakula. Je, unawaambiaje vijana ambao wanatutazama hivi sasa kuhusiana na kujiunga na kilimo na vile vile kuja katika maonyesho yale kuweza kujifunza njia za kuweza kujitengenezea ajira badala ya kusubiri ajira za kuajiri?
Swali zuri sana hilo. Mimi mwenyewe nilianza kama young farmer, nikaendelea hivyo hivyo mpaka mahali nilipo sasa. Hata na wewe unanitazama kijana, unaweza kufanya hivyo. La muhimu ni kwamba tujue kwamba kilimo ndio sehemu iliyobakia ambayo za kuzalisha uchumi wetu kwa hali ya juu na kupatia wewe ajira. Kitu naomba ni kwamba sisi walimu wote kwa mashuleni tusitumie kilimo kama kutoa adhabu. Kwa mtoto akifanya makosa, mpe jembe aenda kalime, ataanza kuchukia kilimo.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri nashukuru serikali kwa vile tuna mfumo huu wa CBE, somo la kilimo limepewa kipaumbele. Nashukuru sana kwa hilo.
Naam.
Tukiendelea hivyo tuona nchi itakuwa na mimi nimejaribu sana, kwa mfano Mombasa Show, kuingia katika sehemu za vijana TikTok, kwa kule kuleta na uzee wangu niko ndani kabisa huko. Kwamba vijana njooni show, kuna kilimo cha kisasa, waweza lima hata bila kutumia mchanga katika chumba chako.
Naam.
Kwa hivyo waje wajionee, na katika hali hiyo utaona zile fulusi ambazo unazitafuta kule nje, badala ya kuhatarisha maisha yako kufanya mambo ambayo hayafai, tuingie kwa kilimo na kitatupatia mapato ambayo itatusaidia katika maisha yetu. Vijana njooni, nawataka. Naam.
Naam, shukran sana kwa kuweza kuwa nasi. Huyu tumekuwa naye mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo Bwana Henry Nyaga ambaye ameweza kutueleza mengi tu kuhusiana na maonyesho yale ambayo tunatazamia kuweza kuyafanikisha hapa mjini Mombasa. Kwa kila mtazamaji ambaye anatutizama, hakikisha kwamba unatumia fursa hii kuweza kujifunza mengi katika maonyesho yale, ikiwa kama alivyosema Bwana Henry kwamba ni tarehe 3 mwezi huu wa 9 mwaka huu mwaka 2025, maonyesho haya yataweza kung'oa nanga hapa mjini Mombasa, eneo lile la Mkomani. Mimi na wewe tutakutana tena hapa hapa wiki ijayo wakati kama huu. Nafahamika kama Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.